He is a God of covenant.
Ni Mungu wa maagano.
When he say you will not die, you will not die.
Alisema, akisema hautakufa utakufa.
When he say you will make it, you will make it.
Akisema utaweza utaweza.
No matter what happened to you, no matter who stands before you, his word will be fulfilled.
Haijalishi nini na kutendekea, haijalishi nani anasimama kinyume, neno lake litatimizwa.
I say his word will be fulfilled.
Nasema neno lake litatimizwa.
Types of prayer. I want to talk about different types of prayer, and then I will be continue is a series ambayo nitaiendesha. Different types of prayer, and then another day I will come and talk about the days that are very, very important to pray a certain prayer. Okay? And then that time also, when I pray about the day, when I talk about the day, I will also talk about a particular time to pray a certain type of prayer. Mnaelewa sasa? Ya, sasa leo wacha tuangalie 12 types of prayers. Niliona siku ingine nilifundisha hapa about 6 types of giving. Aina sita za kutoa. Alafu baadaye nikaalika mhubiri mmoja hapa katika ujasiri, wakati anahubiri akasema kuna aina nne za kutoa. Sasa hiyo kama nimekufundisha sita na kuna mhubiri anakuja na ujasiri anasema kuna aina nne, usifikirie ajui, ni hivi tu, yeye anajua nne. Mnanielewa? Sio kwamba hajui, yani ameshajua nne. Sasa zile zingine bado zimefichika. Hata vile niliwafundisha kwamba kuna aina sita za kutoa katika Biblia, an offering, 6 type of offering. Labda kuna mwingine ana 7, kuna mwingine anajua 8, hivyo. Bora they should confirm from the scriptures. Amen. Yeah, so ule alikuja akasema kuna aina nne, na wakati anazungumza akawa ana establish ni kana kwamba ni hizo tu, hakuna ingine. When you are teaching, allow, peana kanafasi, unless kama uko na hakika ya kwamba what you are teaching is called the foundational word. If what you are teaching and the revelation you are giving people is a foundational revelation, then you can emphasize that what you are saying is final. What is a foundational revelation? For instance, in Matthew chapter 16, I beg, is it chapter 18 or 16, where Jesus perceived, anauliza Peter, watu wanasema mimi ni nani? Which chapter is that? It's chapter 16. Matthew 16, verse number 18 ama 19. From verse 13. Now, I want the place where Peter stand up. Verse 18. So, what Peter said, you are the Christ. Mnaelewa hiyo sasa? You are the Christ, the Son of the living God. Some other Bibles inasema hivyo, others inasema the Son of the Most High God. Zingine inasema zingine, lakini the same thing. So then Jesus responded to Peter and he said, flesh and blood has not revealed to you this, only my Father which is in heaven. And I say, you are Peter, and on this rock. Somebody say rock. Now, a rock is not built up you. A rock is laid as a foundation. Are we together? So, the revelation that Peter got was a revelation likened like a rock. So it is a foundational revelation of the Word of God. Are we together? So if anybody comes, there is nobody who will ever teach you ya kwamba Jesus is not a son of God. If you go to Salvation Army, they will tell you he's a son of God. If you go to SDA, they will tell you Jesus is a son of God. If you go to Catholic, he's a son of God. All different religions or denominations within Christianity, in Christendom, all of them want to agree together kwamba he is what? A son of God. That is what we call the foundational revelation. So if you are teaching a revelation which is a foundation, you can emphasize ya kwamba that is final. Another foundational revelation, Peter. You see, like what this man, which one? Paul. Paul was teaching, and he said, behold, by the grace of God upon my life and the calling that the Lord has bestowed upon my life, I am laying a foundation that no any other person will lay, will teach. You see, I am only laying a foundation by the grace of God. Paul speaks to Corinthians and I said, I'm laying a foundation. And on this foundation, let me warn you, if anyone will come to build, alafu akaanza kutaja different types of material ambazo zitatumika ku build that foundation. So finally, you find that a foundation is Jesus Christ. Are we together? So that is a revelation. So if anywhere, any way or any place mtaenda, ama anybody unakutana in life, alafu akuulize, what is the revelation of a foundation of the Word of God? Is a revelation of the Word of God that cannot change, even though different denomination, different faith, but the revelation remains that Jesus is the Son of God. Tumeelewana? Okay. So now I want to teach about the 12 types of prayer. 12 types of prayer. And then when I come, I will be talking about which days, ni siku gani ambazo ni nzuri za kuomba maombi hayo, alafu masaa gani ambayo ni mazuri kuomba maombi aina fulani, kwa sababu watu wanafikiria kila kitu ni Baba katika jina la Yesu kwa sababu umeokoka. Maana maandiko inasema katika Wakolosai kwamba 3:17 kwamba lolote mfanyalo katika neno au tendo fanyeni katika jina la Bwana. Sasa watu wanafikiria kila chochote ni Heavenly Father in the name of Jesus. Heavenly Father. Kuna jamaa amesimama kule Nigeria juzi akasema kuna maeneo katika mito ya Nigeria ambayo jina la Yesu haliwezi kuinamisha ama kusubdue ule uwezo uko kwa ile maji. Kama mahali actor Pop amekufia. River, ilikuwa ni River Niger. Hiyo river anasema yeye, sio mimi, anasema kwamba hiyo river authority na uwezo wa jina la Yesu haiwezi ikasababisha nini? Ile desturi za pale zikachange. Kama maji yale yakikamata mtu ndio yaweze kuachilia mtu, lazima ufuate desturi zake. Huwezi fuata desturi za Yesu ukitumia jina la Yesu alafu yale maji yafanye nini? Ya release hiyo mtu, haiwezekani. Yeye ndiye anasema vile. Lakini wajua katika jina la Yesu kuna vitu vinaitwa viwango. Kuna viwango. Unaweza ukamuita asiitike na mtu mwingine akamuita akaitika. Na nyote mko sawa. Nyote ni wanadamu, nyote kuna viwango katika Mungu. Hiyo ndio kitu watu wajui. Kuna viwango. Wote tunaitwa mitume, lakini kuna mitume ambao wako juu na uwezo wa juu. Kuna mitume wako chini. Watu wote mmeketi hapa, mnaweza kuwa nyote ni pastors, lakini mko na different levels na vile mnatembea katika pastoral zenu. Unanielewa sasa? Sasa jina la Yesu lina viwango ambalo halina kikomo. Hakuna siku utapata mwisho wake. Maandiko yanasema Mwanzo wake itakuwa ni jehanamu na mwisho wake itakuwa ni mbinguni. Wafilipi 2 asema, maana Bwana amkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa vitu vya mbinguni, vya duniani na chini ya dunia vyote vipigwe kwa utukufu wa nani? Sasa hilo jina lina viwango. Kama una kiwango cha kutoka chini mpaka hapa duniani, huwezi ukainamisha vitu vya wapi? Vya juu, mpaka usonge viwango vingine. Kuna maeneo hapo Mombasa, hata sio kule Nigeria sasa, tuongee hapo Mombasa, hapa Kisauni. Hapo Kisauni, wale mmesafiri na ndege mkitoka Nairobi, kuna maeneo tunatokea pale, mahali ndege inatokea ndio ikuje itoke ipite iache Jomvu pande hii na oil refinery ya Changamwe pande hii, ikilenga uwanja wa Jomo Kenyatta wa Moi International. Kuna maeneo pale yanatokea ambapo ni mabonde bonde, hiyo ndege haipiti hapo. Inaenda mpaka inaenda karibu inazunguka, unashangaa Changamwe ni pale na nini hii ndege hii uwanja wa Jomo Kenyatta iko pale. Sasa huku inaenda kufanya nini? Unaona inaenda mpaka inaingia kwa bahari. Sasa ukiangalia na iko chini, usifikiri hapo haikuangi juu, hapo inakuangi imeshashuka. Sasa iko hapa na unaona maji hapo, unashangaa sasa huku inaenda wapi? Sasa ndio baadaye ipige kona uone kama kabisa mnaanguka. Inafanya nini? Inapiga kona, ndio inataka kurudi hivi sasa. Sasa pale kule inapigia kona pale panaitwa maporomokoni pale. Kuna maeneo pale Waislamu walitengeneza ni sehemu yao. Huwezi ukafika pale kama Mkristo. Sasa kuna hawa jamaa ambao wako na shrine za Kiislamu, waganga hawa walafanyia kule. Wahubiri wawili walitoka kule Changamwe, hapa Bamburi na wapi Kisauni, wakaenda kule. Wakaenda wakaingia kwa ngome za Muislamu ule, wakamwambia lazima okoke. Ule mganga ni mganga yule, wakamwambia lazima okoke. Alafu wakafanya nini? Wakachukua ile vitu vyake wakaanza kupiga piga na miguu, akipiga wakitaka kumwaga mafuta ili wachome. Basi wale watu wakapiga nduru, ule mganga akapiga nduru, watu wakaja pale Waislamu wakawekea matairi wakawachoma. Wangapi mlisikia hiyo kitu? Hamjawahi kama Mombasa, mmekuja juzi. Mbarikiwe. Sasa walichomwa, walikufia pale. Wale jamaa walikufa ni wachungaji. Hawakufa kwa sababu ati wale watu ni wabaya, walikufa kwa sababu wao walikuwa wajinga. Unaweza kuwa mtu wa Mungu lakini mjinga. Yesu anasema, angalieni na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Mwe werevu kama ua na wapole, werevu kama wananyoka na wapole kama ua. Unaelewa hilo? Sasa ukienda kwa ngome ya shetani, usilazimishe shetani ainame. Hawezi kuinama kwa ngome yake. Na the fact ya kwamba shetani hawezi kuinama kwa ngome yake haimaanishi ya kwamba Mungu hana nguvu. Jina la Yesu lina uwezo popote, mahali popote dunia mzima, chini ya ardhi, kila mahali. Hiyo ni kitu mnajua na imesettle. Lakini mara nyingi tunamuita tukilitaja na hakuna kitu inatendeka. Hiyo ni kwa sababu ya viwango na pia maarifa yale unafahamu kuhusiana na hiyo. Maana hata kuna mtu mmoja akamuita, akatoka mapepo, wakatoka, wakatoka. Jamaa wengine pia wakasema, basi wewe tumekukuta utatoka kwa jina la Yesu Kristo ambaye anahubiriwa na Paul na ula Apollo. Sijui alikuwa Apollo ama nani, Silas. Toka wale mapepo wakasema, yani Paulo tunamjua na nani tunamjua, wewe ni nani? Unaona, mpaka ya kujue, ya kuelewa viwango vyako ndio ukitaja hilo jina. Wasema Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu, wewe ni nani? So unaona sasa unatumia jina la Yesu lakini wewe mwenyewe ujulikane. Mapepo yakikuangalia uko empty. Haitawezekana. Types of prayer. Prayer number 1, prayer of invocation. Prayer of invocation. Prayer of invocation is a prayer of calling on God. Amen. Prayer of invocation is a prayer that calls on God. You call God's presence.
Naita uwepo wa Mungu uje hapa. It is not advisable mkisema tumuite Mungu na watu wanaanza kuintercede. Ni vizuri kuelewa kwamba hizi maombi ziko aina mbalimbali. Second Chronicle chapter 7 verse 14. Inasema, if my people who are called by my name shall humble themselves and confess their what? Their sins. Huh? And they call upon my name. He said, I will hear well from heaven. I will hear from heaven. So, for God to hear, somebody has to call. Now, a prayer where you are involved to call on God is called an invocation. You are invoking God's Spirit. Are we together? It is a prayer that ushers you into God's presence. It makes God recognize who you are. Inafanya Mungu atambue ni nani huyu ananiita. Maombi ya kumuita. In Psalm 67, mwandishi wa Zaburi anasema hivi, may God be gracious to us and bless us and make his face shine on us so that your ways may be known on earth, your salvation among all nations. So unaona hii prayer ina emphasize on God's goodness. Wema wa Bwana, wema wa Mungu uonekane na udhihirike katika dunia, katika maisha yetu, and the desires of God in our life, into God's people all over. Hii prayer hii ya Psalm 67. Prayer of invocation is a prayer, a powerful prayer. Ni yenye nguvu sana. It encourages people in gatherings. Wakati ambapo unaambia kila mtu afanye nini? Amwitie Mungu. Kumuita Mungu inakubalika. In Jeremiah 29 verse 11. Somebody read. 29:11.
For I know the plans I have for you, the Lord. They are plans for good and not for disaster. Give you a future and a hope.
Thank you. He knows the plan. Where is the plan that you are looking for? Who has your plans? Who has them? He says, I have them. I know the plans. I have them. Plans for the future. Now, verse 12.
In those days when you pray, I will listen.
You see, in those days when you pray, I will listen. But there is another thing. Go on.
If you look for me wholeheartedly, you will find me.
If you look for me wholeheartedly, you will find me.
I'll be found by you, says the Lord. I will end your captivity and restore your fortunes. I will gather you out of the nations where I sent you, and I will bring you home again to your own land.
Amen. Your version in verse 12.
Then shall you call upon me. Then shall you call upon me, and you shall go and pray unto me.
You shall call upon me, and you shall go and pray unto me.
And I will hearken unto you.
Yes.
And you shall seek me and find me.
Amen. Amen. Have you heard it? If you shall call upon me, there is a prayer to call upon God.
Mtu ukimuita unatumia jina lake. So all of you, for you to pray this prayer, you have to know his name. Can I hear amen? How many of you know the name of your God? Let me see by hands. One person only, or her, two people. You know the name of your God. Please, the hands up. This is a class. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Watu sita hawa wanajua. Those who don't know the names of your God, let me see by hand. You don't know. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I'm looking at you. Did you lift it that you know or you don't know? You know. Okay. Okay. Among those of you that know the name of your God, let me see one person. Allow these people to know. Tell them what is the name of this God. Yes.
I am who I am.
I am who I am is the name of your God. Okay. All right. Any other person? Do we have any other person who has a different name? This one, yes.
Jesus.
Jesus is the name of your God. Any other person who does not agree with the two? You have another thing? Oh, ina maana nyinyi nyote mnaangukia kwa hizo mbili. Okay. Oh, sir, you want to lift up your head. You want to come up with another name. Jehovah. Okay. So, you people, all of you, you that say it is I am who I am, let me see your hands. Oh, you umebaki peke yako. Oh, two people. I am who I am. You have supported here. So two people. Those of you that say Jehovah is his name, let me see by hand. 1, 2, 3. Okay. Okay, that is three people. Those of you that say that Jesus is the name of that God. 1, 2, 3, 4. Only 4. But those of you that you still know the name of your God, but you don't support all this, why don't you bring out another one? Yes, sir.
But in the Bible we are told that God has so many names.
No.
Jehovah Rapha, Jehovah Shammah, Jehovah Jireh.
There is nowhere in the Bible, sir, where the Bible says that God has so many names. Do we have a statement like that in the Bible? You are the one that have said. No. Eh? Yes. Yeshua HaMashiach. That is another name. Okay. All right. To cut the long story short, and also to redeem the time, all of you, you should know and you comply to one name, which is Jesus Christ of Nazareth. Are we together?
Yes.
All these things that you are calling, I am who I am, Elohim, all these that you know, Jehovah what, Jehovah what, all those things. It's just like the way I am providing solution to people and people call me Dr. Solution. You hear me? Yeah. You know, when I do pastoral, people say he's a pastor. I lead the organization, they say he's a director. I go home, the children call me father. But my really name is Wilson Tayo. You see? So the really name is Jesus Christ. Christ is a title, meaning the anointed one. The name is Jesus. That is the name.
Of your who? Of your who? I'm Tayo. I'm the one teaching you. So you came to sit and believe that when Tayo teach, I believe it because he's my teacher. I am not lying to you. I'm telling you that the name of your God is called who? Jesus. Now, can somebody, sister, do you know how to sing? Anybody stand up and sing, praise your God. Sing a song of praise. Oh, nobody knows any song of praise. Praise your God. The Bible says, let's sing praises unto God. Okay, sing praises to God. Any song? Yes. That's you are worshiping him. They say praising him. The Bible says praise his name. That's what the Bible says. Oh, you don't know. There are many, many. Eh? Hmm? Okay. Jesus is a mighty God. Jesus is a mighty God. How many of you have ever sung such song? Everything bow before his. Jesus is a mighty God. Eh? Okay, let's sing him. Neema, neema, neema yake Bwana. Neema, neema, neema yake Bwana. Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Bwana wa mabwana uinuliwe. From Old Testament to the New Testament, to the book of Malachi, it talks about the Lord God. The Lord who? God. From New Testament, it starts Jesus Christ and then Father. After that, the apostles of all these prophets, it comes the Lord Jesus and then God the Father. And then the Lord God appears again in the book of Revelation. So the word Lord, it stands for this Son who came. He's the one that is referred to as Lord. Are we together? So when you say, wacha tumwimbie Bwana, you are singing Jesus. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. It's Jesus. The Bible says in the book of Revelation ya kwamba atakapokuja atakuwa jina lake atakuwa ni Bwana mabwana, hata paja lake litakuwa limeandikwa the Lord of Lords and King of Kings, and he is written the Word of God. Na huyo nani? Jesus. Where did the name Jesus come from? From heaven. God, who came with it? Gabriel. He came and told this woman, if you give up, the thing that you are going to give up, muite nani? Yesu. Maana ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. So, when you see, you hear, call upon him. Like me, sometimes when I lead prayers, kuna wakati huwa nafikanga alafu naambia watu, church, call upon the name of the Lord. Lift up your hand and your voice. Call upon him. You don't have to do, just go direct to this prayer ambayo tumesema. Sometimes even calling on the name of Jesus peke yake tu inatatua mambo. One man was blind in the Bible. He didn't intercede. He didn't pray. He didn't do different type of, he did this type of prayer. He said, who is passing? They say, Jesus, the son of David. He said, allow me to sit here.
They say, you will embarrass us because you are a blind person. He said, please, I promise, I will not put you to shame. They said, with a condition, you will not shout. He said that the moment he heard, who is that? They say, Jesus. He raised his voice. Jesus, Son of David, have mercy on me. That's the prayer that liberated this man. His name is Bartimaeus. That type of prayer is a prayer that people pray when you are desperate. When you are into something that you cannot. And this type of a prayer is a prayer that you can demonstrate even practical things I normally teach. Like you cannot have a coconut. You want to pray with a coconut and break it. And now you pray, oh, intercede, intercede, and then you break it. No, you must be desperate. This is a type of prayer. I'm tired of this. It's a prayer like the prayer of this man called Jabez. Maandiko yanasema Jabez akamlingana Mungu. It's the same type of prayer. Thou, son of David, have mercy on me. And Jesus stopped and he commanded their obstacles, go and bring him. Wakasema jipe moyo, anakuita. Anakuita. Ukianza kutumia hii maombi, maadui zako watakupatia njia ya kupita. Ukitumia hii maombi, call Jesus on the case. Call Jesus on the case. Na ndio unaona hata wakati watu wanajigonga wakiwa wameokoka, unakuta Jesus, because calling that name iko na speed ya salvation kuliko speed yoyote. Maandiko yanasema yeyote atakayelitaja jina la Bwana ataokolewa. Sasa litieni jina la Bwana. Mahali pengine maandiko yanasema, and then they started to call upon the name of the Lord, and the angel of the Lord was released. The second prayer is a prayer of appreciation. Maombi ya shukrani. Maombi ya shukrani. Wengi mpaka mjue nao. Before I establish the second type of prayer, I want you to know ya kwamba every prayer iko na demands zake, iko na kanuni zake, na iko na sheria zake. Yes. Kama maombi yenye tumefundishana, maombi ya kulitia jina la kwanza, the first type of prayer, ni lazima raise your voice. It demands you have to raise your voice. Anyone that prayed that prayer, they raise their voice. Jabez akamlingana Mungu, he raised his voice. Bartimaeus, he raised his voice. The Bible says, and David cried unto the Lord, and the Lord bent and heard him from the pit. He didn't pray, he cried. That type of prayer. One day, a king, huyu wa Judah, he was about to be attacked. Wakati alikuwa amedanganywa, ameingia kwa upande ule wa maadui, akajiunga na mtu ambaye Mungu amemwacha. Mfalme huyo anaitwa Jehoshaphat. Maadui wakawa wanaingilia, akawa karibu anakuwa attacked. The Bible says he cried unto the Lord, and an angel appeared and saved the man. By the way, the spiritual world is not far. Spiritual world is a dimension. It's not a distance. Don't forget, spiritual world is not a distance, it's a dimension. The way to dimension or connect to the spiritual world, one way is through prayer. So now, one of the demand, you have to raise your voice. You can't pray this type of prayer quietly, silently, pole pole. Second prayer is prayer of appreciation.
The prayer of appreciation demands you to have something in your hand. God does not delight in appreciating empty hand. The Bible says, let's give thanks unto God. We appreciate what the Lord has done, what the Lord has given to us. It is a reminder that all that we have from the air, from the hair, from anywhere, from the farm, it belongs to Him. So prayer of appreciation is another type of prayer. That prayer demands you to have something. In the book of Psalms, King David provided a heartful example for the prayer of appreciation. He writes this way in the book of Psalms 9, verse 1 and verse 2. I'm reading. He says, I will give thanks to the Lord with my whole heart. I will recount all of your wonderful deeds. I will be glad and exult in you. I will sing praises to your name, O Most High. This is Psalms 9, verse 1 and 2. It's a prayer of what? Appreciation. So when we are doing prayers, remember that this type of prayers need to be prayed always. I will show you another scripture where the Bible talks about praying all prayers. There is another scripture that talks about praying all prayers. Meaning, we should not pray a certain prayer and leave another prayer aside. We should pray all prayers. The third prayer is a prayer of intercession. Prayer of intercession. It is a prayer where you are interceding, you are praying on behalf of other people. Wangapi hapa mnaniombea? Wewe mnaniombea. Mkiwa hapa mnaniombea, nasikia. Mkiwa nyumbani mnaniombea, mnanitaja. Mungu awabariki. Basi vile mnaniombea, pia msisahau muwe mkiombea kanisa. Naombea wandugu, naombea kanisa nzima, mission za kanisa, huduma hiyo, alafu unaombea taifa, unaombea wandugu, mwili wa Kristo usisahau, wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii all over the world. Kwa sababu wakiwa wounded, umekuwa wounded. Wakiwa strong, you are strong. Amen. It is the same body. So you pray for the body, you pray for the church, you pray for the ministry, you pray for the local church where you are, you pray for the minister, the carrier of the vision, you pray for the leaders, you pray for department of the leadership, the praise and worship team, you pray for all this ushering, you pray for the counselors, you pray for even the ministries that are not existing, but you know they are supposed to be there. You pray for them. By praying for them, God is going to bring people who are going to start those departments. Hallelujah. So those are everything you have to pray. Pray for the families. Pray for marriage couples. People that are married. Pray for their challenges are not your challenges. If you are single, you are facing a certain challenge. If you are married, your challenge is different. So pray for everybody. Intercession prayer. You stand in the gap on behalf of other people. Somebody say amen. Now, if you want the scriptures, it's in a book of, like in the book of Genesis 18, verse 16 to, let's see, verse 16 to 33. You can write that. Abraham pleaded with God on behalf of Sodom and Gomorrah. He started praying, and God revealed to Abraham the plan he wanted to do. Akamwambia, nitamficha Ibrahimu rafiki yangu kile nataka kufanya wapi? Hapa. Akamfunulia kile nataka kufanya ni hiki, ni hiki, nataka nimekuja kusikia hii mission yangu ya kuja hapa. Hawa Sodoma na Gomora wamefanya mabaya na nimesikia mbinguni, nataka kushuka nione kama inafanana na ile ambayo nilisikia. Abraham akaanza intercession. Maana Lutu alikuwa wapi katika huo mji? Akaanza kusema ukipata watu 50 utaangamiza. Bwana akamwambia sitaangamiza. Akasema ukipata watu 40 sitaangamiza, watu 30 sitaangamiza, 20 sitaangamiza, 10 sitaangamiza, na watu 5 sitaangamiza. Laita angesema na mtu mmoja, lakini aliachia pale, hakufika kwa mtu mmoja. Kuna mahali katika Biblia ya Yeremia maandiko yanasema nikipata mtu mmoja katika taifa anayetafuta haki, basi nitasamehe nchi nzima. Kama huyu jamaa angefikia pale. Intercession prayer.
Ni ya muhimu. Simama in the gap kwa ajili ya ndugu zako uliozaliwa nao, watu wa kwenu, katika ukoo wenu, watu wasiomjua Mungu. Umeitwa kuokoka wewe na watu wako, usiwawache nyuma. Hatujafika mbinguni sisi, hatujawahi kufa tukaenda huko ndio tukarudi, hapana. Lakini maandiko yanatuambia kwamba kuna jehanamu, na si ingependa watu wako mnakula pamoja, mnacheka, mnakaa pamoja, alafu mkiondoka duniani yule yuko pale anaumia na huyu yuko hapa ana furaha. Hata sijui kama utakuwa na furaha, lakini by the way that day compassion haitakuwepo. Huwa huruma hakuna, manake mtu amekuwa rohoni. Once you are in the spirit, you don't have humility again. Hakunanga hiyo. Hata jehanamu watu wanaenda Yesu akiona. Kuna wale wanasemanga hiyo, Yesu anaangalia tu. So I want to give you the fourth type of prayer. Another type of prayer is a prayer of supplication. The prayer of supplication. The prayer of supplication is also known as a prayer of petition. Prayer of petition is merely asking God for help in a specific area of your life or your need. Kama uko kwa mahitaji, unaomba Mungu akusaidie area fulani. This is an extremely common type of prayer ambao watu wanatakana kujua. The most people do all these types. Hii ndio huwa watu wanafanya sana. Hii sana sana huwa ni saving of the souls. It is important to remember that we can bring our request to God. We bring our request to God and ask Him for help at any time. So this is what He wants. Petition on behalf of asking for the need. Una specific need ambao unataka Mungu akutane nayo. Sasa inaitwa petition ama supplication prayer. Daniel chapter 9 verse 17 to 18. This is what the Bible says about petition prayer. Now our God hears the prayers and petitions of your servant. For your sake, Lord, look with favor on your desolate sanctuary. Give ear, our God, and hear, open your eyes and see the desolation of the city that bear your name. We do not make request of you because we are righteous, but because of your great mercy. This is a scripture in Daniel 9:17 and 18. It talks about the petition prayer. Amen. You cannot pray this prayer if you are not humble person. This type of prayer inahitaji mtu mnyenyekevu. You can't utter a petition prayer and you are an arrogant person. You don't qualify. It's just like an arrogant doctor, a medical doctor who is an arrogant. Atasababisha watu wafe sana. A cruel teacher who does not have mercy, doesn't have a spirit of care about children, atasababisha hata wengi walaaniwe na waanguke mitihani. If you are a pastor and you want God to use you for healing, you must be a loving person and a compassionate man. Because compassionate, a spirit of compassion, it will create in you another spirit, a spirit of empathic, not sympathic, but empathic, whereby you tell the person, let me put on your shoes and feel what you feel. Kuna watu ambao unataka kusikia uchungu wao uweze kuwahurumia. Kama ni mchungaji, lazima uwe na hizo maroho, hizo character, hizo mito, ndio uweze kutumika katika uponyaji. Huwezi ponya moyo ambao unachukia. Huwezi ponya moyo ambao unadanganya. Huwezi ponya moyo ambao unapotosha. Unaponya tu moyo ambao unapenda. You must be a caring person. Unasikia mtu ako kwa shida, Unaweza kumsaidia. Unasikia mtu ako na shida, unataka kumsaidia, unasimama na yeye. Lakini watu wamekuwa arrogant. Sasa wewe ukifanya hivyo lazima ujue kwamba si wote watapenda vile unafanya. Kuna mahali kule nyumbani nikifika, kuna vijana walikuwa wanakimbia, nakimbia kabisa, wana our man. Alafu nasimama hapo, mama, umeleta uje, wapatie. Sasa vijana wa pikipiki wanakimbia wote, wanakunywa uji hapo, wanafurahi. Pale kwangu huko nyumbani kuna geti hapo, nikiingia tu kwa barabara karibu kwa geti hapo, kuna kwa na vijana wengi hapo, gari yangu wanaijua. Wakiona tu dokta ameingia, sasa tutakula vizuri, tutakunywa. Mimi nakuanga generous kwao. Basi sasa anafanyanga hivyo. Siku nyingine nilipofanya hivyo, mmoja akasimama akasema, wewe unafundisha hawa vijana vibaya. Wewe mbona kila wakati ukija unawanunulia? Ama unataka kusimama uwe mwanasiasa? Unaona sasa? Yaani yeye amesikia vibaya kwa vile nanunulianga wale vijana. Na kuna kitu yeye nataka, nafurahia tu, naona mimi siko pale. So vijana wamesimama kwa barabara kule nyumbani, si kama hapa. Kule bara ukiona umebeba 100 kwa siku moja umefanya kazi kubwa. Maana watu wanapenda kusafiri na miguu. 100 ni kubwa kwao. Unaona sasa? Sasa mimi naona ibariki hawa. Sasa nikifanya hivyo jamani ndio hayo. Mama mmoja alikuja kuniomba pesa kwa ofisi akanikopa. Nikamwambia sitakopa, nitakusaidia tu. Ni pesa ngapi fulani? Nikampa, nikamwambia usirudishe, nimetatua shida yako. Si uko sawa sawa? Amen. Akaenda akasema apostle hakutaka nimrudishie kwa sababu anatumia hiyo pesa kupatia watu ndio achukue nyota zao, a sacrifice watu. Na mimi nilikuwa na moyo mzuri kwa sababu nilikuwa nakopesha, mtu anakuja ananiambia ana shida na ni mshirika hapa. Sasa mshirika hapa ni family. He's a family member. Na maandiko yanasema fanyeni wema kwanza kwa nyumba ya familia. Sasa mimi nikaona nikiwa na kitu na huyu anaumia na amekuja kuniomba, wacha nimkopeshe. Sasa nilikuwa nakopesha. Sasa namwambia utarudisha lini? Anasema mwenyewe. Haya, wewe sema. Anasema utarudisha ngapi hivi? Nikampatia. Nikishampatia anaenda, alafu harudishi ikifika hiyo siku, alafu anaanza kukosa kanisa. Na ujue sikuwa na tabia na wala mpaka saa hii sinanga tabia ya kusema wewe una deni langu simama, mbona hujanilipa? Kanisani hakuna kitu kama hiyo. Tena maandiko nasema ukifanya mazuri kuna sadaka zingine ukitoa hata mkono wa kulia usijue. Sasa hiyo ni moja yapo. Umekopesha mtu pesa, uende utangaze kanisani, nimekopesha ule. Ukiona ninaanza kusema hapa, ujue jamaa amepotoka, ameharibu njia. Sasa mimi nikafanya hivyo, nikaona jamaa sasa wanaanza, na si mmoja, wengi, si mmoja. Kwa hii church mtu amewahi kunikopa pesa na afanyi kazi na mimi hapa kwa ofisi, amekuja tu ashirika ananikopa pesa na akasema nitarudisha, na akarudisha, ni mmoja tu. Lakini nimekopesha zaidi ya 10. Lakini mmoja tu. Tena huyo mmoja wakati alikuja nilikuwa nimeshaamua kwamba sitakopesha tena. Sasa mimi ni pastor. Kila kwa ibada hapa nikikuja hapa nataka nione watu wamekuja. Si ni kweli? Alafu sasa lile deni nilikupatia limekupatia uoga, hauji kanisa. Na mimi kwa moyo wangu hata ukija sitashughulika kukuuliza, mimi niko kwa ibada tu. Sasa mimi natafuta njia basi ili huyu mtu asitoroke, wacha nimsamee. Asifanye nini? Asifanye nini? Asitoroke. Wacha nimsamee hiyo deni, kama ndio inamkeep out, ikatike, awe free. Nikishakata hivyo pia ndio sasa kabisa wanacheji kanisa. Na wengine wanaongea maneno sasa. Unaona? Alikatisha tusilipe maana anataka kututoa ritual. Anatoanga wapi pesa? Mbona hii kanisa bado ndogo, hata pesa si nyingi. Gari yake ule unaiona? Unasikia vile nini? Haya, ameandika hao watu wote anawalipa pesa. Wewe unajua? Hiyo maneno yote Wanazungumza. But wewe umeamua kufanya vile maandiko inasema, ati utende wema kwa kila mtu. Uko nacho mpatie. Kuna mama mmoja alikuja hapa akaniambia yeye anataka 1500. Alikuwa ni mwalimu, anafanya kazi, kifika tarehe 15 watalipwa. Na hiyo alikuwa anakopa 1500, hiyo alikuwa anakopa kama nimeshamsaidia mara kadhaa, nimelipa nyumba yake, nimelipa, nimemuita, mwambia nyumba ina shida, pesa ngapi fulani, ndio hii. Asema hakuna chakula na watoto, pesa ndio hii, nenda kule. Na si pesa ya washirika, mfukoni tu yangu. Nafikiria anafanya mema. Maandiko yanasema Zaburi ya 41 kwamba mtu akilia na umsaidie, wewe pia utalia, Mungu atakusaidia. Lakini ukilia na usisaidia maskini, basi hata wewe utalia na mtu hata kusaidia. Sasa mimi nashika vitu kama hiyo. Maandiko yanasema kuombaye mpe. Na kama una kitu kwa mfuko na mtu anakuomba, usimwambie kuja kesho. Sasa ukifanya hivyo, alafu jamaa anageuka kutoa makosa. Prayer number 4 nimesema ni gani? Prayer of supplication, which is a petition. Kama una hiyo, huwezi ukaiomba. Amina. So prayer number 5 is a prayer of authority. Prayer of authority is one of the most powerful prayer, powerful type of prayer. This prayer involves commanding. Kama katika service zangu za spiritual, mnaonanga nikisema kuna commanding service. Commanding service ndio huwa inafanya. Wangapi wanajua bullet pepper? You know bullet pepper? How many of you have seen bullet pepper? It's only one person, 1, 2 people. You have seen bullet pepper. Pilipili ile ambao inakaa kama risasi, na hata inaitwangwa risasi. Si mnaijua? Iko rare kupata, ukienda pale Kongowea utatafuta sana, lakini utaipata. Ni kubwa kabisa, alafu inakaa kama risasi. Kuna siku niliwahi fundisha hii madhabahu ikiwa huko, vile unaweza kuomba na hiyo pilipili. It is a very good material to use it for commanding prayer, especially if you are commanding people to do something like kureturn your money ama kusambaratisha kitu fulani. A commanding prayer is a prayer of authority. It's a prayer of authority. It involves commanding a situation. Unaweza amrisha hali fulani ikainama, circumstances fulani zikainama to align up with the will of God. This prayer is not based on our own power. Haitegemei nguvu zetu. This is a prayer where we tap the strength and the rights of the promises of God in the Bible. Unaelewa? Ya, haitegemei nguvu zako, haitegemei haki yako, inategemea haki ya Mungu aliyekutendea. Kazi ambayo Yesu alifanya msalabani ndio inakupa hii mamlaka ya wewe kufanya hii. Kwa mfano kama Isaiah 54 verse 17, no weapon formed against you shall prosper. Every tongue that rises up against you, you shall condemn. It doesn't say God shall condemn it. No, you shall condemn. And you cannot condemn with the whispering. You have to command. Si ni kweli? So you have been given power. You are given power and ability and authority to do this type of prayer as a child of God. When we pray with authority, we speak agents of God. We speak the oracles of God. We declare his will over some situations. Unalazimisha kusudi la Mungu litendeke. Sasa unajua what to do? Let me show you another thing. You see a place mahali Yesu anasema kwamba behold I give you power and authority. Si umeona hiyo? Nawapatia uwezo na mamlaka. Na hakuna any nguvu za adui hizi zitafanya nini? Zitawaweza. I give you authority.
Power and authority. Somebody say power. Authority. Ni vitu viwili tofauti. You can have power, but you don't have authority. You can also have authority and you don't have power. But anytime you have authority, you're supposed to have power. If you have power without authority, then your power is illegal. It's not recognized in heaven. Are we together? Power is a general word, but it is something that is very different with authority. Because a gift is power, it's not authority. So you can have a gift, but you have not been authorized to use that gift. So if you use it without authorization, that means you don't have what? Authority. Then it is illegal. Na hapa mahali nazungumzia kuhusu power na authority, hapa ni confusion kubwa sana kwetu sisi kanisani, kwa mwili wa Kristo na generally katika maisha ya watu. Kugundua hii kitu ni shida, inataka study ya juu sana. It's just like you know how to read the Bible. So if I say John chapter 11 verse 42, and you open there, you stand up, you start reading. You see, you have power, but you didn't have authority. You were not authorized to read, even though you know how to read. I want to open your eyes hapa. Hapa ndio so many pastors wamefanya makosa na wengi waimbaji wa huduma, watu wengi wa Mungu. Na ndio maana makanisa ya kiroho imechanganyikiwa na mchanganyiko mwingi. If you are casting out a demon, it's not a calling. Kama unatoa mapepo kwa watu, si mwito, usisahau. Casting out demon is not a calling and it's not a gift. There is no gift of casting out demons. And there is no calling of casting out demons. We only have the gift of power, which is the gift of healing. The same gift of power, which is the gift of healing, is the same gift of faith. So if you have the gift of faith, you have the gift of power, and you have the gift of healing. Now, the gift of power, the gift of faith, and the gift of healing, which is the same, is not equal right as a calling. It is not a calling. Kwamba naombea watu wanapona, kwa hivyo nianzishe kanisa. You are not being called to be a pastor. Gift of healing, gift of miracles, gift of power, gift of faith. It is the gifts that works through the believers. That is why the Bible says, in my name, those who believe, they shall cast out demons. These signs shall follow pastors. It shall follow bishops. These signs shall follow those who believe. So if you believe, you can cast out a demon. If you believe, you can lay your hand on the sick, they shall recover. If you believe, you can do miracles. But those are the manifestation of the gift of God. And the gift of God in you is power. It's not authority. It is power. And authority works with calling. It does not work with a gift. Authority must give legal right for the gift to function. Mnanipata jamani? So unaweza kuwa na karama ya uimbaji, ukiimba hapa kama saa hii Unaona ukiimba watu wanakusanyika, wanakuwa wengi kwa sababu ya karama ya uimba. Alafu sasa unaona watu ni wengi wacha nianzishe tu iwe kanisa. Sasa unaanza kuimba, watu wanakuja, alafu unawaketisha, unaanza kuhubiri, alafu wanaanza kusema we sasa ni pastor. That is what has confused our sister Christine Shusho. The moment alidivorce ndoa yake na ni mwimbaji, watu wanakusanyika, akaona aanzishe kanisa yake, akakuwa pastor. Pastor divorcee. Watu hawajali, watu siku hizi hawafuati hata neno la Mungu. Watu wanafuata kile kinatendeka, hawafuati neno la Mungu. Unaona vile tuko blind. Na maandiko inasema tu vizuri sana, mpaka saa hii inasema siku za mwisho watu, hebu nisomee 2 Timothy chapter 4 verse 3. Nisomee hapo. 2 Timothy chapter 4 verse 3. Unajua hii maandiko tunasoma lakini hatufuati. Hata tukahubiri hivi tutahubiri tu, lakini kufuata ni shida. Sasa Christine Shusho, na mimi namtaja kwa sababu there is no fear of God again. Mimi sitajangi watu hivyo, lakini sasa namtaja kwa sababu hakuna hofu ya Mungu na ameaibisha mwili wa Kristo kabisa.
For the time will come.
The time will come
When they will not endure sound.
They will not endure sound doctrine.
But after their own
After their own desire
shall they heap to themselves
they will heap to themselves teachers
teachers having itching ears.
having itching ears, masikio ya utafiti, ya kutoa makosa. Hapo mahali wanahubiri nini? Mimi nataka mahali wanahubiri hivi. Unachagua mhubiri anatakana hubiri nini yenye unataka kusikia. Maandiko yanasema siku hizo watajitengea wenyewe watu ambao wanafundisha kulingana na vile wao wanataka. Sasa unaona huu mhubiri divorcee, bado unaenda hapa ati ni kanisa. Tangu lini divorcee akawa pastor? Oh, apostle, there are some circumstances ambazo zinasababisha watu wawachane. The moment a pastor separated with his wife, he's supposed to step down. Anatakana akae kando, akae chini, asaidiwe na mwili wa Kristo apone. Kuwe na mchungaji atakayeshika maono. Mnanielewa? Hii michezo watu wataacha. Hakuna mtu ako na mbingu. Tunamalizia hapa duniani sote, kurukaruka, tarukaruka, mwisho kaburini. Ile namna hii inaitwa nini? Ile kasanduku kanakaa hivi tu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, we are appointed. Everybody is appointed. Everybody has an appointment there. Kuna mtu ana mbingu? Hakuna mtu ana mbingu. Sasa nini kudanganya watu hapa duniani? Kama utadanganya ukule pesa yao, uendelee kuendesha magari makubwa na kujenga manyumba makubwa, ni sawa, danganya, lakini huwezi kula yote. Utakula bilioni 10 peke yako, utamaliza kweli? Hey. Hata hii pesa yenye wahubiri wanakusanya wanarudika kwa makaunti, watafanyia nini? Kama hawataki kutumia kwa mwili wa Kristo kusaidia watu, kujenga nyumba, kusaidia masikini, kuinua manyumba zao, kusaidia ni za nini? Zitawahukumu. Hizo pesa zitawahukumu. Hakuna mahali Biblia inasema kwamba wahubiri ndio wao wakitumia pesa makanisa, wakivaa vizuri, wakinunua mavazi hali ya juu, wakirembea na washirika wao wanatembea ovyo ovyo tu. Hawana kitu na una uwezo. Hakuna kitu kama hiyo, haitakani. Kuna. If you are caring, you must be a caring. Katika caring hata watu wako, maandiko yanasema kuna kondoo, kuna mwitu, lakini wewe endelea. Yeye ndiye aliimba na ringtone. Akaimba tenda wema parajia. Aliimba gani? Nenda tenda wema nenda zako, sisahau anaona. Yeye ndiye aliimba hiyo. Authority is different. Let me show you example. How many of you know police officer? A police officer, msichana mdogo amevaa uniform. Sawa? Anaona trailer kubwa ndio ile inakuja, anasimama kwa barabara, anainua mkono. Sawa? Ile trailer anafanya nini? Anatulia polepole, wanaenda polepole, wanasimama. Anaenda anatembea, anazunguka, Alafu anasema kwa sababu ya 1 2 3 4, hebu weka kando hiyo gari. Unaona ule driver anafanya nini? Anaweka kando. Maana yake nini? Mamlaka ndio inafanya kazi, si power. It is authority working. What is authority to that lady? Ile kofia amevaa na hiyo uniform ni mamlaka. Hana bunduki. Bunduki ni authority. Bunduki ni power. Bunduki uko wapi? Iko hapa ndani, hata hajatoa na watu wangi. Ni kapistol kako wapi? Hiyo ni power. Wanatumianga authority. Hey, hebu nakwambia, hebu basi mwanaume au mwanamke amevaa mavazi kama hii yangu, alafu anasimama kwa barabara, hey, trailer anafanya nini? Na kwa sababu hana nini? Authority. Ile uniform ndiyo mamlaka. Na kama nikitokea namna hii na nina bunduki na nashika hivi alafu nasema ule simama, tayari driver anajua huyo wa trailer anajua hao ni majamba, because you gonna power without authority. Unaona tofauti? Ndio hivyo vile ilivyo. Judge amesoma akagraduate juzi, msichana mdogo ulimzaa, leo anaenda kuketi pale, anataka kukuamulia kesi. Haingiangi na bunduki, anaingianga tu na uniform. Unaonanga kule kungua anavaa na kile kikofia cha manyoya ya kondoo ile. Basi hiyo ndiyo mamlaka hiyo. Anaketi pale, wanasoma mashtaka yake, anasema tarehe fulani fulani unashtakiwa hivi na hivi na hivi, na koti hii. Huyo ni msichana mdogo anasoma, koti hii imekupata na hatia kwa kufanya hivi na hivi na hivi, koti hii imekupata na hatia, kwa hivyo utapigwa viboko 5 kila siku na kifungo cha miaka 20 na faini baadaye ya 100 100,000. Pap, anapiga chini ile nyundo. Akipiga tu namna hii anasimama. Polisi mara moja akipiga tu, haongeangi, akipiga tu ile kitu ikipigwa namna hii, polisi wanasema hey, come here. Sauti ya polisi inabadilika. Sauti ya polisi inabadilika kwa sababu ya maamuzi ya nani? Ya huyu msichana mdogo huyu. Amesema umefungwa kifungo cha miaka 20 na viboko 10 kila siku. Asubuhi na mapema saa 9 utakuwa unapigwa viboko. Unatoa shati asubuhi na mapema. Chap chap. Huyo msichana ameamua. Polisi wanakuambia kuja huko. Weka mikono tayari, unawafuata. Unajua kwa nini? Kuna msichana ameamua. Sasa polisi yote hapo wanalazimisha ile neno moja tu huyo msichana amesema itendeke. Ukijaribu kukataa wanaita jeshi. Walazimisha neno ambalo msichana alisema itendeke. Ukilazimisha, ukikataa, wanaita navy, wanaita all the forces of state. Kulazimisha neno moja ambalo msichana huyo alisema lazima litendeke. Hivyo ndivyo ilivyo. Ndio unasikianga kitu inaitwa the host of heaven. When you say one word here, backup yako iko mbinguni. Wana manipulate, wanaenda in corners zote kulazimisha kwamba ile neno ambayo umesema itendeke. Mbingu inasimamanga na wewe namna, because you are an ambassador, you are a representative. So that's why I'm telling you, you must use authority. Wale watu wakiomba kitambo hawakuwa wanaomba na authority. Jesus came, wakaanza kushangaa mbona maneno yake yana mamlaka. So prayer with authority hatuchambui sana, lakini nimekuambia tu ya kwamba it is very very good. It is involved commanding, kuamliza hali, kusababisha hali ziname, anga ikubali, kama vile prayer of Joshua. Akapigana vita, akaona bado kunakuwa usiku, akaamrisha jua, simama. Kabla tujamaliza vitu unaenda wapi? Simama. It was commanding. This is authority. Moses anaambia Kora, kama Mungu ameniita Ukikufa kifo cha kawaida, Mungu hakuniita. Lakini kama ardhi ikifungua alafu ikome, hata hajamaliza ardhi ikafunguka, it was commanding authority. It's authority. Authority, you don't have to kneel somewhere alafu uanze kuomba. Hapana. Unaona hapa kuna polisi. Niliandika watu kwa hoteli yangu. Nilikuwa na hoteli hapa kona. Hapa kona polisi. Nikaandika msichana kwa M-Pesa, alafu na vijana kwa hoteli yangu wa kike na wa kiume. Alafu mama mmoja alikuwa ni mshirika wa kanisa fulani, si yangu, akaja akalilia shida, na alikuwa amesoma vizuri, alikuwa manager mahali pengine, nikamweka kuwa manager wa hiyo, maana nilikuwa natafuta manager wa hotel, nikamweka hapo. Siku moja nilisafiri nikiwa Nairobi, mwisho wa mwezi ikafika, kabla sijalipa wale watu, nikamtumia ule manager pesa za kulipa wale wafanyikazi. Yeye manager akakula, akahepa nayo. Kumbe pale kwa hoteli vitu vilikuwa vimepungua, ameenda hasara. Sasa akaona vile nimetuma ile pesa mapema kabla siku tatu, maana tabia yangu mimi nikiwa na watu, nikiwa na pesa nalipa mapema. Sasa nilikuwa nimetuma kabla siku tatu. Sasa yule manager akaweka kwa biashara kwamba baada ya siku tatu atakuwa ametoa. Na hiyo biashara haikutoka. Ikafika tarehe 2, 3, haijavaa nini, hawajalipwa. Masai alikuwa ananilindia pale, akanipeleka polisi. Nikija tu polisi wakaja pale. Ndio nimeingia pale, nikaenda pale saa 8. Polisi wakaja wakaniambia, wewe ndio umeajiri hao. Polisi moja na mawe mbili na msichana. Wewe ndio umeajiri hao, unajua kuajiri watu na kujiita pastor hapa na huwezi kulipa watu. Ngoja utaona. Hebu tuende. Nikasema nakuja. Nikawafuata. Akasema afande hiyo, anampeleka kwa OCS. Afande hiyo mtu anaajiri watu anajiita pastor. Unaona hiyo kitu ilinikasirisha. Niyo nena anasema anajiita pastor. Mimi hakuna siku nimewahi waambia watu Bwana asifiwe, mimi naitwa Pastor so. Kusema kweli sijawahi ambia mtu kwa mimi naitwa Pastor so and so. Watu ndio huwa wananirifaa hivyo. Sasa yule jamaa anasema anajiita pastor, huyo OCS anasema kwani umefanya nini? Nikasema hawa watu nimechelewa kuwalipa, lakini pesa yao nilituma. Jamaa kaniambia sasa hiyo wewe nitakuonyesha. Nikamuuliza wewe sasa saa hiyo umekuwa mtu wa agriculture. Unaona hapo kona ndio wakuja wanikujie hivyo. Nilikuwa na obi tano kwa mfuko. Za nini? Za kuibiwa pale kona. Walikuja wakabomoa, wakaiba meza zangu za vioo hizi. Wakaiba ile mashini zangu mzuri zile za kufanya nini, vitu vya jikoni vile vya kisasa. Nilikuwa nimenunua vitu vya pesa pesa nyingi vya kufanya vitu, kupeka chips, ile mashini nini nini, vitu vikubwa kubwa. Hata ma TV, nilikuwa na TV hapo, TV 4 kwa kona hapo, TV 4, walibeba TV zote. Kila nikiripoti polisi, hakuna siku polisi alikuja hapo. Walikuwa wananiandikia tu OB. Alafu mimi naenda. Kila nikiripoti niliibiwa mara 4, mara 5. Sasa hiyo siku nilikosa kulipa nini? Masai pesa. Wale wengine walikuwa wamelipwa, amebaki Masai. Na ni tarehe 3. Polisi wakaja wakaniweka hapo. Akaniambia hivyo. Sasa nikamuuliza, hizi OB zote hujawahi kanyaga pale. Leo hii mambo ya agriculture, watu wa ofisi ya nini ya department nyingine ndio umeingilia unalazimisha. Kwani aniambia, oh, kumbe unajua, takuonyesha kwamba mimi ni polisi. Akatoka anasema atanionyesha. Huyo OCS akaniambia apostle enda. Mimi nikaenda. Jamaa akanifuata mpaka kule. Akasema umehonga OCS, ngoja nitakuonyesha. Unajua kesho yake nilienda kwa ofisi yake, nikabisha, alikuwa ameketi. Nikaenda mpaka karibu kwa meza. Kamwambia ofisa, unaona hii mawe hii? Hii mawe hii sisi ndio huwa tunapeana. Na mimi leo nimeiondoa kwako. You are demoted. Akaniambia, unaniambia nini? Ngoja nitakuonyesha. Alikasirika kabisa hasa. Na vile nilisema hivyo you are demoted, nilikuwa nimekasirika. Nilienda kwa ofisi yao. Wajua mimi Polisi sio ati ni kitu ingine kubwa sana kwangu, kwa sababu mimi najua bunduki zote. Ninajua vizuri, nimekuwa najua hiyo vitu. Sasa vitu vya polisi hiyo ni kama ma watchman kwangu. Hawajui. Sasa wanafikirianga kila mtu ni mwoga. Kila mtu akiona uniform ya polisi ni kama ya watchman kwangu. Compare na uniform yangu yenye najua, yenye nimevaa na nikawekwa hata nikawa natoka hata naimbia Moi. Nawekwa madaraka. Polisi uniform. Nilienda pale nikamwambia hivyo. Maneno yenye nilitumia ni mamlaka. Nilisikia kitu ndani yangu kinachomeka. Nikamwambia hivyo. Wiki haikuisha. Huyo jamaa kesi iliinuka ambayo ilikuwa ni ya kitambo. Ikainuka. Na ilipoinuka akaitwa na akastakiwa na ikafufuka na akafutwa. Na nilisema nimekuondolea mamlaka. Siku ingine my wife huyu kabla sijamuoa aliibiwa vitu Kongowea. Na OCS akaleta nyokonyoka akamweka ndani kwamba yeye ndiye ameiba, maana vitu vyake ameibiwa na mwenzake. Wakasema yeye amepanga na mwenzake wakaibia ule mtu. Ule OCS nilimtatiza sana. Mamlaka ukiwa nayo si lazima tu utembee ukionyesha, lakini kuna kitu kinainukanga ndani. Hata nyinyi mko nayo hapa tu, unafika mahali unasikia kama kuna kitu ndani yako, kama nywele inasimama. Hiyo time ikifanyika hivyo, sema ile kitu ambao umetaka kusema, itatendeka saa hiyo. Yeah, itatendeka tu saa hiyo. Huyo polisi alifutwa. Na hata kuna inspector alileta shida akaniambia sijui nini, nikamwambia mimi nitakulipa wewe. Mimi nitakuajiri kwangu nikulipe pesa. Na Mungu alitimiza hilo neno. Baada ya muda mfupi sana nikafanya crusade kubwa pale YWCA. Ilikuja fungwa pale, hiyo vitu yote ilikuwa ni uwanja. Hiyo vibanda vyote mnaonanga hapo ilikuwa hakuna kitu. Nikafanya mkutano pale. Na nikaenda polisi nikaambia OCS nataka polisi waende pale. Polisi akaita huyo inspector akamwambia chukua maaskari wanne mwende mlinde mkutano wa huyu. Na alipokuja kwa mkutano nikakumbuka niko kwa madhabahu, nikakumbuka ile neno. Baada ya kuombea watu nikasema maskari wako wapi? Mko wanne? Kuja. Kuja. Nikachukua pesa hii, shika hii. Enda kunywa chai hii. Wakachukua. Siku ya mwisho nikamwambia unakumbuka nilisema naweza kuajiri, si unaona nakulipa. Yaani Mungu ni mwaminifu wewe. Mungu ni mwaminifu. Prayer ya mamlaka, unaamurisha kitu itatendeka. Unaamurisha kitu. Kuna baa ilikuwa inauza mahali, inapiga disco, inasumbua, inapiga. Kila nikipita nasikia kuasika, nanyosha mkono. Nasema I command you die in the name of Jesus. Nilifanya hivyo kila nikienda kesha Friday, muziki ilikuanga hapo na wanawake uchi. Napita hapo kwa barabara, nanyosha mkono, I command you die. One day nilipita hapo, nimetoka Nairobi napita hiyo njia, nikaona tractor imekuja imebomoa hiyo kitu, hakuna. Sasa mimi nakwambia hii maneno ya ulimi, prayer of authority. Niwachie hapo ama nimalize? Nimalize. Prayer of thanksgiving, namba 6, maombi ya shukurani. Inakuhitaji pia uwe na kitu kwa mkono, si ushukuru bure. Zaburi 100 mstari wa 4. Enter his gate with thanksgiving and his court with the praises. Give thanks to him and praise his name. Hii verse inatukumbusha nini? Kuja kwa Mungu. Inatukumbusha kuja kwa Mungu na moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani. Moyo ambao unasema Bwana nakumbuka kile umefanya. Unakumbuka, unamtajia hata yale amefanya. His greatness and his love for us. Ukimpatia Mungu shukurani, basi wewe utafute. Watu wengine wanazaa, mtu anazaa ana mtoto mpaka kutoka nini, hata dedication apeleke hata kitu. Kubeba tu mama, watu wanabeba mimba miezi 9. Kina Mary hapa wameogopa kubeba mimba. Unajua hao wasichana wengine wameogopa kuolewa ati kwa sababu ya mimba. Wengine wameogopa ati miezi 6, akisikia kubeba miezi 9 mtoto anaona kama ni mzigo mzito hii.
Lakini unajua hiyo kipindi ikifika, wewe utakuwa na matamanio tu ya hiyo. Kwanza huwa wanakuanga na raha wakipata mimba. Wanakuwa na raha kwa sababu akikaa hivyo anasikia vibaya. Maana kupata mimba ni heshima. Si laana, si kitu negative, hapana, ni baraka. Sasa unabeba, wengine wanazaa, wengine wana afya, wengine wanatoka, wengine ina mislead, inamwagika yenyewe. Wewe umebeba miezi 9, umezaa, umebeba mtoto, hujawahi peleka shukurani. Mtoto amesoma mpaka 8, amefuzu, hujapeleka shukurani. Umeanzisha nyumba, umejenga, umemaliza nyumba, hujapeleka shukurani. Yaani umeanza, umepata visa, umeanza kazi ng'ambo, hakuna shukurani. Kuna mzee mmoja hapa kwa hii church, hata sitamtaja, ananishangaza sana. Aliabudu hapa nikamwombea, akapata visa akaenda ng'ambo, nikamwombea, akakaa ng'ambo nikamwombea, akarudi nikamwombea. Mpaka saa hii hakuna hata shilingi 50. Mungu asaidie sana. Na kila siku kwa mdomo, praise God Apostle, tuko pamoja kabisa. Tuko pamoja. Mimi nashangaa watu wa. Na mimi sio ati ni mtu nataka pesa yako. Shukuru tu Mungu kwa madhabahu hayo. Yaani kuna watu wanashangaza sana. Ukiwa na mtu umelenga ati wewe ndio umekatalia, ati una mahitaji mengi, ati hata ile hela kidogo umepata huwezi kumbuka kile Mungu amefanya. Huko mbele unaenda ni mbali, bado unahitaji Mungu. Huyu mwimbaji hapa kutumbuiza watu alisema nini? Usianze kudharau watu, bado utahitaji watu. Safari bado. Usifikiri umeshafika. Bado utahitaji watu. Sema amen. Number 7, prayer of faith, ombi la imani. Ombi la imani. Prayer of faith is a beautiful prayer. It is a rooted prayer that completes the trust in God. This type of prayer demands faith strong that you know without doubting. Haitaji, inataka hii demand yake lazima mkubaliane. Bila kubaliana hii prayer haifanyi kazi. Hii ni saa Amos chapter 3 verse 3. Watu wawili hawezi enda njia moja bila kupatana. Sasa hii lazima msipokubaliana Roho wa Mungu mwende njia moja, maombi yako yote ya imani.